Unatazama Sauti ya Amerika. Hata baada ya miezi mitatu ya mvutano, waziri mkuu mteule wa Lebanon bado hajaweza kuunda baraza la mawaziri, hatua inayotishia kutatiza utendakazi wa idara zote za serikali na ili kunusuru uchumi wa nchi hiyo ambao tayari umeporomoka. Ni kawaida kwa nchi ya Lebanon kukumbwa na migogoro ya uundaji serikali, lakini mgogoro wa sasa unatishia juhudi za kupata msaada wa kifedha wa kiasi cha dola bilioni 11 kwa ajili ya kunusuru uchumi wake. Mnamo mwezi Mei tarehe 24, baada ya uchaguzi wa bunge, Rais Michel Aoun alifanya uteuzi wa haraka wa Saad Hariri kuwa waziri mkuu kwa muhula wa tatu na kumpa jukumu la kuunda serikali. Mbunge Alain Aoun amesema kwamba lengo kubwa lilikuwa ni kuunda serikali ndani ya kipindi cha wiki mbili na kusaini mikataba ya mabilioni ya dola kama msaada iliyoahidiwa na mashirika ya maendeleo na wahisani. Lakini vyama vya kisiasa vimeshindwa kukubaliana kuhusu ukubwa wa baraza la mawaziri na ugawaji wa nafasi katika baraza hilo. Mfumo wa siasa wa taifa la Lebanon ni mpana unaolenga kusawazisha madaraka kati ya makundi ya kidini na vyama vya kisiasa.